City Nation to Nation. Hii ni Hope of Society na mimi ni mbeba maono wako Nasibu Zaburi. Zaidi ya kilomita 2000 kutokea jijini Dar es Salaam mpaka mkoani Kigoma, mkali wa kuzisaka fursa Mr. Rabawan ametutembelea kuja kushuhudia chimbo la chaki bora Afrika Mashariki.
Wengi mnanijua ni kijana Nastro kutoka Rab1. So leo naongea na wewe, nipo HSA kwenye kiwanda cha uzalishaji wa chaki ni Kigoma. Mimi naishi Dar es Salaam, lakini leo hii nipo Kigoma, na unaweza ukajiuliza kwa nini nimetoka umbali wote ule kufata kiwanda ambacho kipo hapa Kigoma. Huu uji umeshakuwa mzito wa haya, yani haya mabaki ya huku juu. Kwa hiyo sasa unatakiwa uanze kuyatoa haya mabaki, na kuyatoa unatakiwa scraper hii iwe imesimama hivi. Kwa hiyo ikisimama hivi utakuwa unaanzia mwanzo hivi, kisha unaitembeza kuja wapi? Kuja huku. Baada ya hapo unaitoa unaweka kwenye dustbin, kisha una sehemu nyingine pia unakuja unavuta hivi, unakuja unaweka kwenye dustbin. La wakati huo utakuwa unaona kuna sehemu hazijafikia vizuri. Cha kwanza ni kuja kuwaonyesha kiwanda kinavyofanya kazi, na niwaonyeshe wale ambao wanasema ni uongo, ni uongo, muone kiwanda kama kweli ni sahihi kinazalisha au sio sahihi. So hilo ndio la kwanza. La pili, unaweza ukawa unamuelezea mtu bwana, tuna kiwanda tunafanya hivi, kinafanyaje ubora, lakini kilichonifanya nikulete huko ni ubora wa namna ambavyo mzigo au bidhaa zetu ambazo zinazalishwa na HSA. Kama unavyouona mzigo, kwanza kuna baadhi ya vitu ambavyo binafsi yetu sisi huwa tunaangalia. Tunaangalia nini? Rangi ya chaki. Tunataka rangi ionekane iwe nyeupe haswa, ili mtu anapoandika asipate tatizo, na unavyoona mzigo uko vile vile. Kwa hiyo ni quality. Sisi quality ndio kitu cha kwanza ambacho tunakiangalia, na mzigo kama unavyoona uko vizuri. Sasa niseme kitu kimoja, Watanzania tuna kasumba kwamba mtu ana wazo wa kufanya kitu fulani, lakini anashindwa kufanya research. Mfano hivi mimi nimetoka Dar es Salaam kufika hadi Kigoma, nimelipa manauli, nimetumia nini, nimepoteza muda. Hii yote ni kwamba nahitaji nije nifanye research, nione mwenyewe na macho yangu, nihakikishe nini kinavyo, yani jinsi kinavyofanya kazi. Kama ni mafunzo nipate mafunzo zaidi. Lakini mtu anaulizia tu, yupo ndani kwake, hajawahi kufanya research, lakini anataka kufanya nini? Anataka kuzalisha chaki. Hiyo ni kitu ambacho cha kwanza Watanzania tuna kasumba. Njoo mwenyewe, toa nauli, njoo aiza ujifunze, au uje uangalie tu namna ambavyo wanafanya kazi. Unaweza ukaanzisha na wewe nyumbani kwako, kama tulivyokuambia kwamba ni vyumba viwili tu, cha kuzalishia na chumba cha kupakia. Pia kuna chumba cha kuhifadhia na chumba cha kuhifadhia ambao ni store, na chumba pia cha kuwekea chaki zetu kabla hazijaanza kufungwa kwenye maboksi. Pia tuna eneo la kupumzikia. Kwa hiyo unaweza ukapata nyumba yenye vyumba vinne au eneo ambalo unaweza ukalisambua ama ukalikata mara nne. Kwa hiyo ukawa sehemu ya kuzalishia, ya kuhifadhia chaki baada kabla hazijapaki, na sehemu ya kupaki na pia sehemu ya kupumzikia na store. Kwa hiyo jumla ni vitu vinne ambavyo unahitaji. Kwa hiyo unaweza ukafanya na wewe unaweza ukafanya, lakini unatakiwa uwe na ujuzi, upate skills, uje ujifunze, uangalie nini kinafanyika, watu wanafanyeje, unafanyeje. Kwa hiyo hivi vyote ni vitu vya kujifunza, na unatakiwa ufanye nini unapokuwa unataka kufanya kitu, fanya research. Unajua vitu vingi sana. Kwanza kuna ile mtu ambaye anaanza tu biashara, alafu unakuja hapa, hizi zinaitwa hendo au mikono. Kwa hiyo unakuja unatoa hizi loki za hendo, kisha unapushi, unategemea utashika na hipi na hipi, unapushi kidogo. Okay, kwa hiyo hapo tunamalizia sasa chaki zetu zitoke.
Unapokuwa unapushi unahakikisha nguvu kidogo zimejaa, kwa hiyo unaweza ukapushi, unapushi upande huu na upande huu, sawa. Kwa hapo kwa vile nilikuwa nimeshapushi upande mwingine, kwa hapa mimi namalizia hivi. Ukiona haijashuka kabisa, unashusha na mkono ili kumalizia kabisa. So baada ya hapo mzigo wetu uko tayari kama unavyouona, na kinachofanyika hapa ni kuuchomoa sasa mzigo. Yes, huu ndo mzigo hapa, zinakuwa chaki 800. Kwa hiyo mashine yetu moja inatoa chaki 800. So kazi ni nzuri bwana. Kwa hiyo kinachofuata ni kwenda kupeleka sehemu. So chaki bwana ni kwa niaba ya matumizi ya kuandikia, kwa sababu hivi zilizoko hapa ukigusa hivi unakuta kabisa inatoa moto, yani kuna joto fulani linatoka hapa. Kuna wale ambao wanatumia chaki kula, wengine wanapaka kama poda, sio vizuri. Hizi ni kwa niaba ya kuandikia mashuleni au kuchorea nguo kwa wale mafundi cherehani. Na nilichokuja kujifunza bwana kufika hapa HSA ni kwamba kwanza wanaihudumia Kigoma nzima, alafu wamesha tapakaa sasa hivi wako Burundi na DRC. Alafu kitu kingine kabisa kizuri ni kwamba sasa hivi mipaka imefunguka. Rais wetu Samia Suluhu amefungua mipaka. Sasa hivi ukienda Kongo haudaiwi sijui leta visa sijui leta nini. Kwa hiyo wanatoa mzigo wao hapa wanapeleka kule kwa misingi ambayo iko imara ya nchi. Wanafuata kila kitu, sheria zote, na wanasambaza kila kona. Bwana, hii kazi ni kazi nzuri. Na hadi umeona mimi nimetoka kule kuja huku. I say nimejifunza mengi sana kwa muda mfupi. Kama utakuwa serious kwa muda mfupi, si nikuite bilionea, si nikuite trillionaire, inawezekana. Lakini tu haitowezekana kama ukufanyia research ya hivi vitu, kama una uhakika wa kitu unachotaka kukifanya, au kama una wigo mpana ufanyeje, kwa sababu unaweza ukazalisha hujui ufanyeje. Wakati huo umepakana labda sijui umepakana na Uganda labda, au umepakana labda na Zambia, lakini unazalisha unaweka ndani, kwa vile una nini, una knowledge. Kwa hiyo toka hapo ulipo, fuata knowledge sehemu, na siku hizi sio lazima utoke. HSA namba zinapita hapo, unaweza kuwapigia upate knowledge zaidi ya uzalishaji wa chaki. Chukua namba, piga simu, kisha tukupe maelekezo zaidi nini ufanye, unatakiwa ufanyeje ili kuja kujifunza live. Mimi ni kijana Nastro wa Rabaone na hapa nipo HSA.